Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni mshukuru sana na kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri za maendeleo anazozifanya, lakini kwa kazi nyingi anazozifanya. Tumeona jana akiwa safarini Msumbiji, lakini kila siku tunaona akishughulika na Watanzania. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kupitia madawa ya kulevya pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais. Bahati nzuri wasanii wetu wameyasema mambo mengi aliyoyafanya, wamemshukuru, na mimi niungane nao kumpongeza sana Rais kwa kuwa kinara wa kupambana na madawa ya kulevya, tumpongeze sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia nikupongeze na kukushukuru wewe. Leo katika wiki hii moja ni mara ya tatu tunakutana na wewe mkoa wa Dodoma katika maadhimisho ya shughuli mbalimbali. Ingekuwa ni wiki tungesema wiki ya Dodoma na Mheshimiwa Waziri Mkuu, maana tumekutana na wewe mara tatu. Tunakushukuru sana kwa hotuba zako mbalimbali ambazo umekuwa ukizitoa katika siku zote tulizokutana, na sisi tunajiona tumekuwa wenye bahati kupata maelekezo yako moja kwa moja kwa kukusikia katika matukio haya. Lakini leo pia tunategemea kupokea maelekezo mengine, na tumesikia bungeni pia ukitoa hotuba nzuri. Tunakushukuru na kujiona sisi ni wenye bahati sana mkoa wa Dodoma kwa wiki hii. Tumpongeze Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, pia nipongeze Tume ya Kudhibiti na Kupambana na Madawa ya Kulevya kwa kazi kubwa wanayoifanya, na sisi mkoa wa Dodoma tumeshirikiana nao kwenye kazi nyingi sana za kudhibiti na kupambana na madawa ya kulevya. Nikisema machache, tumefanya nao operation kuanzia mwezi Julai 2022 mpaka Mei 25, tumeweza kukamata kilo 4335 za bangi, lakini tumeweza kukamata kilo 873 za mirungi, lakini katika hizo kilo watuhumiwa 828 pia wamehusika. Lakini kwa kushirikiana nao pia tumeweza kudhibiti au kuchoma mashamba 645 mashamba ya bangi, lakini pia tumeweza kutoa elimu kwa wananchi 136,000 kwa elimu inayohusu madawa ya kulevya. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipindi hicho pia mkoa wa Dodoma kimeanzishwa kituo cha kliniki ya kutibu warahibu kwa kushirikiana na hospitali yetu ya taifa ya Mirembe. Na kituo hicho kimeweza kuhudumia warahibu 650 wa dawa za kulevya, na kati yao warahibu 57 wamemaliza tiba na kurejea katika hali nzuri, tunawapongeza sana. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kipindi hicho pia asasi 4 zimeanzisha nyumba za upataji nafuu, yani sober house, ambazo pia zimekuwa na mchango mkubwa kama tulipotoka kumsikia shuhuda mwingine hivi punde ameeleza. Nitoe shukrani na pongezi kwa wote wanaoshirikiana nasi na mkoa wa Dodoma pamoja na nchi yetu katika kuweza kudhibiti madawa ya kulevya. Nishukuru wenyewe mamlaka kwanza, lakini nishukuru sana asasi za kiraia ambazo zinafanya kazi hii nzuri. Nishukuru sana vyombo vyote vya usalama vya mkoa wa Dodoma wakiongozwa na waheshimiwa wakuu wa wilaya ambao ni wenyeviti wa kamati za usalama kwa kazi nzuri tunayoifanya ya kupambana na madawa ya kulevya. Niwashukuru wadau wote wakiwepo raia wema wa mkoa wa Dodoma ambao wao wamedhamiria kupambana na madawa ya kulevya aidha kwa kutoa taarifa mbalimbali na kazi nyingine.